Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana amekifanya, na nadhani unaelewa kabisa kwamba Harmonize bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao hapa Bongo wana vipaji kadhaa, yani ni mtu ambaye yuko multi talented. Wazungu wanasemaga hivyo, ukisikia multi talented maana yake huyo mtu bwana ana kipaji zaidi ya kimoja. Unajua watu wengi sana huwaga wana vipaji vyao fulani, lakini huwaga hawajavijaribu au kujua. Kwa hiyo unakuta mtu hawezi akajua ana kipaji gani. Kwa mfano, unaweza ukawa una kipaji labda cha kucheza draft, lakini tokea uzaliwe hujawahi kucheza draft, kwa hiyo hujui uwezo uliokuwa nao na uwezo ukatambua kwamba hicho ndo kipaji chako. Lakini kwa upande wa Harmonize, yeye ameshajaribu vitu kadhaa tofauti tofauti na kuona kwamba ana uwezo wa kufanya hivyo vitu, kwa hiyo anajijua kwamba yeye ni multi talented. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekidhihirisha tena kwa mara nyingine bwana, kutokana na video ambayo imesambaa huko mitandaoni. Na hii video ambayo tunaiona sio kwamba eti ni mara yake ya kwanza kabisa kufanya kitu kama hiki, hapana. Hii ni kama mara yake ya tatu hivi tunamuona Harmonize akiwa anajihusisha na hivi vitu. Inaweza ikawa ni hobby, inaweza ikawa ni kipaji ambacho yuko nacho au namna gani vipi, lakini it is what it is. Bwana, inawezekana ikawa ni kipaji kingine ambacho yuko nacho. Tunafahamu kwamba kipaji cha Harmonize ni mziki. Jamani, mwandishi mzuri wa mashairi, ana uwezo mzuri pia wa kuimba na tunamfahamu kwa kazi hiyo, na hiyo ndo kazi ambayo nadhani inamweka hapa mjini kwamba jamani, msanii wa Bongo Flava. So hiyo ndo talent yake ya kwanza, lakini pia vile vile kitu ambacho watu wengi sana ambao wanafahamu vizuri historia ya Harmonize, basi obviously watakuwa wanafahamu kabisa kwamba jamaa alikuwa ana ndoto za kuja kuwa mcheza mpira, na hata katika klipu nyingi tu ambazo tumeshaziona za Harmonize imeshasambaa huko mitandaoni zinamuonyesha akiwa anauonyesha uwezo ambao yuko nao katika swala zima la ball control, yani akiwa anacheza mpira kwa ufasaha tu, yani ana uwezo mzuri sana wa kucheza mpira. Siku hizi sijui imekuwaje ile system ya mechi zile za wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie zimepotea, tofauti na hapo awali tulikuwa tunawaona wasanii wa Bongo Flava wakiwa wanacheza mechi na wasanii wa Bongo Movie. Ilikuwa ni moja kati ya vivutio vikubwa sana hapa Bongo kipindi hicho, wakati mambo kama hayo yana happen. Nadhani vitu kama hivyo vikitokea this time around bwana, Konde Boy lazima atapewa namba na tutaona uwezo aliokuwa nao katika swala hilo la kucheza mpira. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana na kipaji hicho ambacho Harmonize yuko nacho cha kucheza mpira, ni kwamba huyu jamaa bwana, sasa hivi tumeanza kumuona kwamba ameanza kuwa yuko very interested na mambo ya UDJ. Kulikuwaga kuna party ambayo ilifanyika kwenye boti yeye pamoja na kabla ya video kuwa released, video ya Single Again kabla haijatoka, tulishawahi kumuona Harmonize akiwa yuko kwenye boti akiwa anafanya the same thing akiwa kama DJ katika ile party. Lakini pia tukamwona tena kuna video nyingine nayo pia ilisambaaga pia Harmonize akawa kama DJ anafanya mambo fulani hivi on the one and two kwenye timetable list bwana, kwenye mambo fulani hivi ya kuscratch scratch Harmonize tumemuona akiwa anajihusisha na hizo shughuli. Lakini ukiachana hivyo ni kwamba this time around bwana, ni kwamba Harmonize tumemwona akiwa yuko Element, moja kati ya viwanja maarufu tu hapa Bongo, hapa Dar es Salaam, mambo sehemu za Bata. Kwa wale wala Bata basi watakuwa wanaelewa kabisa hapo ni Element, ambapo Harmonize alikuwepo pale pamoja na wakina T-Boy ambaye ndio Hyperman wa hiyo sehemu na DJ Jose, mtu ambaye yuko naye karibu. Huyu jamani DJ wa pale Element, lakini pia vile vile ni mtu wa karibu sana na Harmonize na wameshirikiana katika swala zima la kuachia ngoma inakwenda kwa jina la Namficha, moja kati ya track ambazo zimetoka baada ya Single Again, lakini haijapata airtime ya kutosha, so imepotea fulani hivi, lakini still ni kwamba DJ Jose amekuwa na ukaribu mkubwa tu na Harmonize kutokana na huyu jamaa yeye alishawahi kupandaga kule mlima Kilimanjaro na akapiga nyimbo ya taifa na akapiga nyimbo kadhaa ikiwemo ya Single Again ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. So DJ Jose tokea alivyotoka kule mlimani bwana, Harmonize akawa amemkubali, yani wamekubaliana, yani wakawa kama washikaji. Tukamwona DJ Jose akiwa na hangout na Harmonize and then wakatoa hiyo ngoma ya Namficha. So huyu Jose yeye ni DJ kabisa by professional, hiyo ndo kazi yake na anafanya hiyo mitikasi pale pale Element. So hapa tunaona kama vile alimkaribisha Harmonize na Harmonize akawa anaonyesha uwezo aliokuwa nao katika swala zima la UDJ. Ilikuwa ni moment fulani hivi kali sana, watu walifurahi sana. Na pale akapiga ngoma ya Darasa, moja kati ya ngoma ambazo sasa hivi inaonekana kabisa kwamba wabongo wengi wanaikubali. Kwa hiyo Harmonize bwana akagonga ngoma ya Darasa pale, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli pale Element. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hii video Bwana imesambaa sana mitandaoni na watu wengi sana wamefurahishwa kuona kwamba kumbe msanii wao Harmonize Konde Boy, ukiachana tu na issue ya kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuimba na kucheza mpira, vile vile jamaa kumbe anaweza akawa DJ kabisa kwa namna moja au nyingine, yani kama professional DJ fulani hivi kwa namna moja au nyingine. So alichukua nafasi ile ya Jose akawa anagonga track pale na watu akawa na vibe kama kawaida. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho tumeona hapa kwa kitu ambacho hapa tumekiona ni kwamba kuna page tofauti tofauti hapa zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna jamaa hapa anasema kwamba Harmonize angekuwaje kama angekuwa DJ. Kuna mtu mwingine hapa amepost ameandika kwamba Harmonize ageukia u DJ. Ageukia kwenye u DJ. Wameandika hapa kwamba bwana anasema kwamba inasambaa video hii kwenye mitandao ikimwonyesha msanii wa Bongo Flava Harmonize TZ akijaribu kufanya anachoweza kufanya kwenye mashine ya DJ Jose ikiwa ni katika moja kati ya viwanja vya burudani Dar es Salaam. Kwa unavyodhani Harmonize anaweza kuwa DJ selection kali ya miziki kiasi cha kufanya tu enjoy kama akiwa DJ? Okay, kuna mtu mwingine naye pia hapa ameposti akaandika kwamba Harmonize kaona isiwe tabu na mimi pia naweza nikawa DJ mkali tu. Kamtoa DJ Jose akaburuza ngoma ya Darasa CMG 255, akaburuza tena ngoma yake ya Single Again. So kama Harmonize angekuwa DJ angekuwa anajipendelea. So unaona hapo kapiga ngoma mbili, lakini katika hizo ngoma mbili hajasahau kupiga ngoma yake ya Single Again. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna jamaa anasema kwamba bwana huyu jamaa anajua mpaka anajua tena, anaitwa France Africa. Kwa jamaa mwingine anasema kwamba huyo ndo jeshi bwana, kila kitu anasiliba. Kuna mtu anasema bwana Unyamwezi na mwamba. Kuna mtu mwingine anasema kwamba atakuwa anataka remix. Kuna mtu anasema bwana unyama ni mwingi sana Konde Boy jeshi. Kwa mtu anasema kwamba bwana wapi mbovu sana bado anauliza hajui kusearch song. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana hapo hajui chochote bwana Harmonize anauliza uliza tu kila saa kama roboti. Kuna mtu anasema kiukweli ukiwa Arusha na ukahitaji okay. Huwa amekuja kujitangaza. Kuna jamaa hapa amesema kwamba okay, Harmonize ni genius, haiwezekani akawa anajua vitu vingi kiasi hiki. Ya, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na hilo swala la kuonekana Harmonize nyuma ya timetable list. Bwana nyuma ya ile DJ kit ya DJ Jose jijini Dar es Salaam. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Harmonize bwana amekuwa ni ana hiyo idea ya kuwa DJ, nadhani ni hobby bwana, ni kitu ambacho tu anapenda kufanya akiwa free, akiwa na hiyo free time. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana kuhusiana na swala hili, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile bwana hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.